Kumwomba Mungu na bado ni mzigo kifuani pako. Yaani umemwambia Mungu juu ya shida yako, lakini bado unapoondoka katika maombi hayo, bado hiyo shida umeishikilia, bado inakunyima usingizi, bado unalia, bado unatafakari, bado unalia, bado unaumia, una masononeko, una maombolezo, lakini tayari umempa Mungu hiyo shida. Maana yake kwa lugha rahisi ni hii, hujampa, ulimwelezea. Na ndio maana wengi wanafika kwa Yesu wanamwelezea. Yaani badala ya kumweleza shida yao wanamwelezea. Wanaanza kulinganisha, Mungu mimi nina nini? Niambie Bwana, mimi umenipangia nini? Yaani badala ya kumwambia Mungu, mimi nina vidonda vya tumbo, Bwana nisaidie. Na huenda kesho nitazungumza pia, maombi hayaondoi wajibu. Kwa hiyo wale wanaoomba maombi kwa juhudi ni watu wanaoomba tena kwa imani, wakijua maombi yao wanapeleka kwa Mungu, na kwa imani Mungu amebeba. Jana niliwaambia habari za Hana. Hana alilia sana kwa kutukanwa kwa sababu ya kukosa mtoto, na aliumia sana. Wakati anaenda hekaluni ana maumivu makali. Lakini baada ya kumwelezea Mungu shida yake, alikuwa kama ameutua mzigo. Alikuwa hali chakula, uso wake ulikuwa umekunjamana. Lakini baada ya kumweleza Mungu shida yake, alirudi akala chakula. Na hiyo nawaambia, hiyo ni dalili. Yaani ukishakuta ya kwamba umemwambia Bwana jambo fulani, lakini bado una stress, unawaza, bado haujamwambia, hajalibeba bado, uko nalo bado. Juhudi katika maombi hutumika hasa katika hali ngumu na hatari, ambapo msaada wa Mungu unahitajika kwa haraka. Ninaomba nikupe nukuu chache za roho ya unabii. Maombi ni pumzi ya roho. Narudia tena. Maombi ni pumzi ya roho, na bila maombi roho haiwezi kuishi. Tunapaswa kuomba kwa bidii, kwa moyo uliojaa imani, tukimletea Mungu kila hitaji na kuomba kwa shauku isiyoyumba. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Wafilipi ile sura ya 4 fungu la 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kufanya nini? Kuna mambo mawili yanazungumzwa. Kufanyaje? Rudia tena. Tena. Hai. Ikio, mbona mubuni? Si msome. Soma. Kuna mambo mawili yanazungumzwa hapo. Sio kusali na kuomba. Ni kusali. Mwisho anasema pia kuna kushukuru, si ndio? Sasa leo nakupa homework, nenda kaangalie kusali maana yake ni nini na kuomba maana yake ni nini. Mara nyingi watu wanaomba lakini huwa hawasali. Kuna tofauti kubwa kati ya kusali na kuomba. Naomba niwatafunie tu kidogo. Kuomba, muombaji hupeleka maombi kama vile wale wanaoandika request kwenda kuomba kazi.
Kwa hiyo anaomba mahitaji yake, ila kusali ni mchanganyo wa kuomba ni lakini ukiomba kwa ajili ya ibada. Yaani kuna maombi yanayoombwa kwa ajili ya mwamko na mahusiano na Mungu, sio kuomba mahitaji. Kuna watu wanaomba, wanamwambia Mungu tunataka hili na hii, lakini ibada kwao, maombi ya mahusiano na Mungu, kutengeneza connection na Mungu hawana. Yaani yeye kila akifika kwa Mungu, Baba ninataka kiwanja, Baba mimi nina hili, Baba. Kwa hiyo yeye maombi yake ni ya mahitaji, lakini ibada hana muda nayo. Yaani watu wanamuomba ni sawasawa na baadhi ya wanafunzi, ninaomba muwasaidie. Yaani wanaomba wakikaribia kwenye mitihani, wao wanaomba, Baba tunaenda kwenye mitihani. Sasa waangalie muda waliotenga wa mahusiano, kusali, maombi yanayofanyika kwa ajili ya muunganiko na Mungu, mahusiano ya kiibada, kuabudu. Baba ninatamani, Bwana ninatamani moyo wangu ushikamane na moyo wako. Bwana ninaomba univute, nimetenda dhambi. Yaani hiyo ndio kusali. Yaani hashughuliki na mahitaji, anashughulika na ukaribu wa kutaka awe karibu na Mungu. Leo wengi tunakimbilia tu kuomba, hatuna muda wa kusali. Na hii imewapata watu wengi, anapochanganyikiwa na shida, hapo ndipo anapoenda anaomba. Na muda mwingi watu wanautumia katika tamthilia, wanaangalia mipira, wanaangalia na vitu vingine, wamebanwa. Maombi yanayofanyika ni maombi ya wajibu tu, lakini sio maombi makini. Na viashiria vinavyoonyesha sio maombi makini huwa hayabadilishi maisha. Yaani mnaomba usiku na ni ombi tu la kulalia, mama omba, na waanze kugereriniana. Tatha, tatha, omba wewe, omba wewe, omba wewe. Mwisho mmoja akiomba mwingine ameshakoroma. Maana linaombwa kama wajibu, yani kama desturi, sio maombi ya kurejeza ukaribu, mahusiano na Mungu. Watu hawana muda wa Mungu kuwaambia, ila wana muda wa wao kumwambia Mungu. Hivi mmenielewa hiyo kauli? Yaani kusali ni neno la Mungu ulitafakari juu ya kukua kiroho. Sasa watu wengi wana muda wa wao kumwambia Mungu ya kwao, ila hawana muda. Na ndio maana familia nyingi hazina ibada za usiku. Yaani watu hakuna kusoma neno, watu ni kuomba ombi tu la kulalia basi, na linaombwa miguu iko kitandani na shuka tayari ya 50,000 60 ya laki, watu iko, alafu wanakuambia omba, na kama kuna kamgogoro hapo, omba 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 omba, hey, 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 hey. Mwingine amegoma, hakuna kuomba mpaka mapatano. Yaani ni nchwara nchwara. Hicho changia ena chamgia imeenda hiyo. Sasa watu wana muda wa wao kumwambia Mungu, ila Mungu hana muda kusema nao. Yaani hatuna nafasi tunayomwachia Mungu yeye aseme, ila tuna muda. Mungu, mimi hapa nilipo natafuta hili, sina ajira, mimi sina mtoto, Mungu natafuta mume, nina hili, nina hili. Ehe, na wewe una muda gani wa kusoma Torati ili usikie Mungu anasema hapo? Niko na muda nafuatilia dunia. Kuna tayari hapo kuna wanaofuatilia. Nafuatilia tamthilia fulani mpaka nihakikishe kuna watu wako 100 na hapa. 100 na wengine mpaka 500. Ama ni kikosi cha Simba Yanga kinapangwa. Ya atakwambia huyu ni namba 6. Huyu ni fulani. Mwambie haya aya fulani inasemaje juu ya Mungu wako? Ahwere bwea. Hamuna. Kwa hiyo maombi Ni pumzi ya roho, ili roho iwe hai, na ni roho katika ulimwengu wa roho, ili wewe uwe hai. Ili uwe hai ni maombi. Maombi, maombi ndiyo pumzi ya roho. Bila maombi roho haiwezi kuishi. Tunapaswa kuomba kwa bidii, kwa moyo uliojaa imani. Yaani unamwendea Mungu unasema kwa imani, ninaamini wewe Bwana unawatakabali wanaokujia. Na hili tendo la imani linadhihirishwa. Yaani Mungu nakuomba, Mungu nasali, hata usiponipa ninachotafuta bado wewe utabaki kuwa Mungu, alafu ndipo nitaongeza imani kwako. Niliwaambia jana habari ya Paulo na Sila, wametandikwa viboko vizuri, tena Biblia inasema bakora, alafu walitolewa nguo wakapigwa eneo la sokoni, mbele ya makazi, mbele ya mikutano, walitandikwa kwenye sura ya Matendo sura ya 16, na wakafungwa kwa mikatale. Mikatale ni aina fulani ya pingu, lakini ambayo ni ambao nzito na nene. Unaingizwa miguu, unaingizwa na mikono, alafu na inavalishwa shingoni, haikuruhusu kusogea wala kugeuka. Alafu ndume siku wa manane zinasema wewe ni Mungu, umestahili wewe, umestahili wewe. Yaani kama vile unasema hatutahesabu hii dhiki. Yaani unapaswa kumwomba Mungu na kuweka imani. Kuna madamu fulani niliongea naye, anasema hivi, anasema yani huu ni mwaka wangu wa mwisho kumwomba Mungu tena. Maana nimetafuta mume sipati. Natamani tu hata nizae. Maana umri umeenda. Natamani tu, naona maisha ni magumu, nachanganyikiwa. Nikamwambia Mungu hatumuombi kwa sababu tunahitaji haya. Tunamuomba Mungu kwa sababu Mungu anastahili kuabudiwa. Hata kama hatatupa haya, haitaacha tumwabudu na kumwomba Mungu. Imani. Sala ya mwenye imani ni nguvu isiyoweza kushindwa duniani. Maombi yenye bidii kufungua milango ya baraka isizo na kipimo. Gospel Workers, kurasa wa 254. Jua ni kubwa sana na lina uwezo wa kuzidi sayari dunia. Si wewe unakaona kama ngumi? Eh? Si unakaona kama ngumi? Sasa kale ni kakubwa kuliko hii sayari yote dunia. Hii sayari dunia hapa ilipo ina hang juu kama tufe. Na wakati fulani Mungu akamwambia Daudi, hivi unajua misingi ya huu ulimwengu nimeiweka wapi? Huyo ndiye Mungu tunayezungumza habari yake, mwenye uwezo na nguvu. Wakati fulani watu wamekata tamaa katika kuomba, majibu hayaji, maana hawajaomba kwa ajili ya kumimina mioyo yao, hawako serious, hawajaomba kwa juhudi. Na mwisho tunasema heri tuende kwa waganga, heri tuende mahali fulani, kwa sababu tunahisi Mungu hasikii. Mungu hayuko hivyo. Nataka niwatie moyo, ni wakati wa mwamko wa kwenda kuomba kwa juhudi. Nataka niwatie moyo ya kwamba huenda katika vikosi vya shule ya Sabato, fanyeni maombi, agreement prayer, fanyeni maombi katika vikosi, peaneni namba, muombe maombi ya pamoja. Idara ya wana wa kike, fanyeni maombi kwa pamoja. Amo, fanyeni maombi kwa pamoja. Wanaume wote kanisani, fanyeni muunganiko wa maombi, yana nguvu, fanyeni hivyo. Wenda wanakwaya, fanyeni maombi ya pamoja, ya pamoja. Tengeni muda wa kuomba maombi ya pamoja. Wenda idara ya watoto, walimu, haunganisheni hawa watoto wafanye maombi ya pamoja. Maombi ya muunganiko yana nguvu. Biblia inasema nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro, na minyororo ikakatika Kwa sababu ya maombi ya juhudi. Tumeitwa katika makambi haya kwenda kuomba kwa juhudi. Umoja, vikosi vya shule ya Sabato, fanya maombi, tengenezeni umoja, yana nguvu, tufanyeni hivyo. Kama ni walionielewa wanipungie. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Maana katika maombi ya muunganiko ipo nguvu ya pekee. Mungu, asubuhi ya leo tunapopata tafakari hii ikatusaidie kufanya maombi ya juhudi. Wakati huu tunapoimba ule wimbo wa namba 124, tutasogea hapa mbele kwa ajili ya maombi. Wakati ninasoma nukuu hii, kitabu cha Matendo cha Roho ya Unabii ukurasa wa 51. Kanisa linapojumuika kuomba kwa umoja na bidii, nguvu zake huchipuka kwa nguvu isiyoweza kushindwa. Kanisa linapojumuika kuomba kwa umoja na juhudi, nguvu zake huchipuka kwa nguvu isiyoweza kushindwa. Usikate tamaa katika maombi. Endelea kuomba kwa bidii hata kama majibu yanachelewa, kwa sababu nguvu za maombi zipo katika uvumilivu na juhudi. Maombi ni vita vya kiroho vinavyotaka bidii na ushujaa. Usipokata tamaa na kuendelea kuomba kwa moyo wote, Mungu atajibu kwa wakati wake. Baada ya kusoma hizo nukuu, Mungu akusaidie tutafakari maombi yetu, namna tunavyoweza kuyafanya kwa maombi ya juhudi, tukimimina mioyo yetu kwa Mungu, tena kwa unyenyekevu na kwa imani. Mungu atatujibu sawasawa na mapenzi yake kama ilivyo ahadi yake. Kama ilivyo ahadi yake. Umechoka je, umesumbuka? Tutapata muda wa kuimba huo wimbo fungu moja na chorus baada ya hapo. Leo tunatamani tufanye maombi ya pamoja. Uje hapa mbele tufanye maombi ya pamoja. Umechoka je, umesumbu, mwambi njoni sasa. Lia yapitayo, mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu oh, yu rafiki amini, hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Naomba wakati Pastor Mshote anasogea hapa mbele atatuhitimisha wakati kila mmoja moyo wake unamiminwa. Tunatamani kufanya maombi kila mmoja hapa leo. Hebu njooni hapa. Sasa huko mko bado mko mbali. Njooni hapa. Sisi ni kama vifaranga, tunataka tushushutiwe na Yesu tukiwa karibu. Tunaomba sana Mungu atupatie moyo wa kuomba maombi ya juhudi. Maana maombi yetu tunayoomba ni maombi yasiyo na jitihada, na tunaomba ili mradi. Kwa hiyo tunatamani kama kanisa lilivyofanya kwa ajili ya Petro, likaomba Mungu kwa juhudi na Mungu akaingilia kati. Tunatamani kuwa watu wa maombi ya juhudi. Na nimewaomba tengenezeni muunganiko wa maombi. Hayo magrupu tulio nayo hayo, Tutengeneze muunganiko wa maombi ya pamoja, na Mungu atubariki.